Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya PinkLion. E bana, mimi ni Pinki Simba, lakini unaweza kuniita Simba wa Pinki, unaweza ukaita chochote kile, lakini tu hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuweka video zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akisifiwa sana na kila mtu kutokana na ile mbegu ambayo ameweza kuitoa ya Naseeb Junior. So kila mmoja anaelewa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kumtoa Naseeb Junior copyright as a Diamond Platnumz Simba, na kitu hicho hapo bwana kimemfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni mmoja kati ya watu wenye thamani sana katika upande wa familia ya Diamond Platnumz na kuchukuliwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na bahati kubwa sana katika upande wa familia ya Diamond Platnumz. Lakini bwana, as long as watu wengi wamekuwa wakimuona sana Naseeb Junior pindi tu pale alipokuwa katika kile kipande cha Kenya, na watu wakiamini kwamba maybe zile ni picha tu, lakini asingeweza kuwa anafanana kweli na Diamond Platnumz. Watu wengine wakawa wanasema inawezekana labda editing, maybe what, maybe what, but ukweli umeweza kujulikana tu siku ambayo Naseeb Junior aliweza kuingia katika sehemu ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo kila kitu kikawa wazi, kila kitu kikaweza kuonekana na Diamond Platnumz akaonekana kabisa ameweza kufanana kweli kweli na Naseeb Junior. E bwana, Juma Lokole hajaacha limpite hivi hivi, bali aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa mtoto, lakini pia akimwonyesha Diamond Platnumz akiwa amembeba Naseeb Junior na kuweza kusema kwamba Tanasha kakomesha kabisa katika wote, kamzaa Diamond copy. Yaani hapa ndipo ambapo utamwona Juma Lokole ni mnafiki kweli kweli. This time amekuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch na akisema kwamba bwana, katika watu ambao wameona kabisa wamekomesha basi ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile amemzaa kopi kabisa wa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wamekuwa wakifunguka sana kuhusiana na Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ni kama vile anaonekana akiwa waki fulani hivi haeleweki, yeye ni maharage ama kunde, nyama wala maini. So kutokana na swala hilo hapo basi watu wengi kweli wakaamini kweli Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa pacha wa Diamond Platnumz, kwa sababu kusema za ukweli Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana sana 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 na Diamond Platnumz. Whatever the case you like or not, but ni reality na kitu kiko hivyo hivyo. Mtu yoyote ule lazima angekubali tu kutokana na maneno ya Juma Lokole vile ambavyo ameweza kusema kwamba copyright kabisa, na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao ni makomesha kabisa na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuzaa kitu copyright kama cha kile alichokizaa Naseeb Junior. E bwana, mpaka Juma Lokole mpaka ameweza kukubali everything, ujue kuna kitu ndani yake na kuna kitu kimeweza kuonekana sana, na ndio maana mpaka Juma Lokole akaamua kusema hivyo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuongea ukweli kama vile ambavyo angeweza kuongea Juma Lokole, bali Juma Lokole ameonekana hana chembe ya unafiki hata kidogo, bali aliendelea kusema kile kitu ambacho kinaonekana kabisa kwake kipo wazi na kina ukweli ndani yake, kwa sababu kila mmoja amezidi kumuona kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao ni wababaishaji sana, lakini kwa sasa hivi Juma Lokole ni kama vile watu wameanza kumappreciate, lakini pia wameanza kumuelewa vile vitu ambavyo amekuwa akimaanisha pindi tu anapoongea vitu fulani hivi. Bado tazidi kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kumzaa pacha wake kabisa kutoka kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kila mmoja alikuwa akijiuliza kwamba inakuweje kwamba Diamond Platnumz aweze kumwacha Naseeb Junior aweze kuondoka hivi hivi tu, bali ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz wamekuwa wakiwa karibu, lakini pia wamekuwa wakigombana sana kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz waliweza kushindwana na Tanasha Donna Oketch. Lakini kama vile mashabiki walikuwa wanaona kitu hiki hapa hakipo Sawa kabisa, kwa sababu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Naseeb Junior wamekuwa kama ni pacha twins hawa hapa, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo wote wamekuwa wakifanana sana, kuanzia picha za udogo, picha za ukubwani, basi imekuwa ni balaa sana, na kitu hicho hapo imekuwa ni gumzo kubwa sana, na watu wakiamini kabisa hawa watu bana ni watu ambao wako very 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 similar. Asikwambie mtu bwana, siku zote unapokuwa mpambe wa bosi ama unapokuwa tunasema chawa wa bosi, basi ni lazima upende ama uwe karibu na wale watu ambao bosi wako amekuwa akiwapenda. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na umeweza kuona mpaka wakaweza kutokelezea sehemu moja. Ujue hizo hapo ni jinsi gani ambavyo Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali Tanasha Donna Oketch in one way or another. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta ama kikiibua a lot of questions na watu wakijiuliza maybe kwamba Baba Levo amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch kuliko maybe Zari the Boss Lady, kwa sababu tumeona kama vile Zari alivyokuja, kama vile Baba Levo aliweza kujikatana, hajaweza kuwa karibu na Zari the Boss Lady. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wameonyesha respect kubwa sana, lakini pia wameonyesha tension kubwa sana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. E bwana, wapambe siku zote hawaishiwi na vimambo. Wapambe wangeweza kufunyukua sehemu ambayo wewe usingeweza kuiona, na hivyo ndivyo ambavyo watu wapo hivyo, kwa sababu siku zote watu wengi wamekuwa wakiangalia ile sehemu ambayo watu wangeweza kuona ama wangeweza kumuona Tanasha Donna Oketch pindi tu ambapo wangeweza kumuona katika chumba cha Diamond Platnumz, lakini bwana wambea wamemuona kwa mbali na wakamzumu na wakaona kama vile alikuwa anachomeka chaji vile, na Juma Lokole ni mmoja kati ya mbea wa kwanza kabisa kuweza kuona ile shoti na ile sehemu ambayo Tanasha Donna Oketch yupo, kwa sababu watu wengi waliweza kuamini kwamba maybe Tanasha Donna Oketch hajaweza kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz, lakini it's not true, bali kila kitu kiliweza kuonekana dhahiri na Tanasha Donna Oketch pia aliweza kuonekana katika mazingira ya nyumba ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo ubishi uliweza kuisha na kila mtu akaelewa kabisa kwamba bwana, ukiona manyoya ujue kuku kashaliwa. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia hapa? Na wewe ikiwa kama fans wangu, bwana, fans wa PinkLion, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutueleza kila kitu ambacho wewe unahisi kabisa kipo sawa, lakini pia kumbuka tu kutumia lugha fulani hivi ya staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.